Hey, assalamu alaikum. Habari zenu, mnaendeleaje tena? Ni mimi Maalim Ismamaya, tunaendelea kupeana maarifa. Sasa hivi tena tukaangalie namna ya kutumia YouTube kwenye simu kama iko kwenye kompyuta, yaani kama vile unatumia laptop ama kompyuta. Twende tukaangalie. Tutatumia mimi natumiaga hii Chrome, Google Chrome. Tutaingia humo tuangalie. Na password. Ndiyo hapo ina search. Basi hapa nitabonyeza sehemu ya kuweza kutafutia ili niweze kuandika hapo. Naweza kuandika YouTube au naweza kutumia hii hapa ambayo amesha niwekea hapa hivi, lakini iwe kama itakuwa haipo basi itakubidi uandike www.youtube kama ambayo ameshaweka hapa .com, utabonyeza search, itarodi italodi kama hivyo, japo imeleta video ambazo ziko kinyume na maadili, samahani. Utaweza kusearch kitu ambacho unataka kionekane, kama hapo chaneli yangu hii hapa ya Maalim Ismamaya, nitabonyeza, itanionyesha video zangu ambazo ziko hapa. Ili niweze kuiona kama iko kwenye kompyuta au laptop, nitumie kama laptop, basi nitafanya kitu kama hichi. Nitaenda kubonyeza vidoti hivi hapa ambavyo viko huku juu kama mnavyoviona. Nitabonyeza hapo, basi nitashuka chini sehemu iliyoandikwa hivi desktop site, hii hapa ndio nitapitia, nitaweka tiki hapa kwenye hichi kibox. Tukienda kuangalia tayari hiki kibox kina tiki hapa. Basi hapo tayari nimesharuhusu simu yangu kutumika kama kompyuta. Kule juu hata kama nikiandika Facebook itakuja kama kwenye kompyuta, Instagram nini, yani kila faili yote utakayoiweka pale, yani kitu chochote kile utakachoangalia humo kitakuja kama uko unakiangalia kwa kompyuta. Ndio kama hivi, nikifungua hii hapa video yangu inaonekana kama iko kwenye kompyuta. Basi ndio ujanja huo, nataka nikuonyeshe kidogo hapo namna ya kuweza kutumia simu yako ya smartphone kama uko unatumia kompyuta. Na network inasumbua sumbua kidogo, inarudi sana, haileti majibu. Naona kama inachelewa. Network haiko vizuri. Basi lakini ndo kama hivyo, kama nilivyoeleza hapa, kama ninge search faster faster tungeweza kuangalia hii video ama kuona vitu vingine kama hivi unavyoweza kuona vimesetiwa kama viko kwenye kompyuta. Ndio hivyo. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Endelea kufuatilia chaneli yangu, fanya kusubscribe na uweze kubonyeza kengele ili kuruhusu notification zote, ili uendelee kupata video zangu ninazoendelea kuwaelezea. Asante.